Moja kati ya watu maarufu sana nchini Nigeria, Don Jazzy. Tunafahamu Don Jazzy ni moja kati ya watu ambao wamebarikiwa sana kuwa na moyo, lakini pia kuwa na kipaji cha kusaidia ama kusupport vijana wadogo na kuwafanya pia watu wakubwa baadaye, kwa sababu tunajua wasanii wengi sana wametokea kwa Don Jazzy. Tunafahamu huyu ni manager ama CEO wa record label ya Mavin Records ambayo inawasimamia wasanii wengi sana tulioona, wakina Crayo, wakina Rema, wakina Ayra Starr, wakina Boy Spice, wakina Korede Bello, Bayanni, lakini pia DMA, wasanii wengi wengi ambao Don Jazzy amebahatika kuwa support ama kuwapa mkono wake kwenye masuala mazima ya muziki katika nchi ya Nigeria. Unajua sio rahisi kusimamia wasanii wote hawa na wametoboa kimuziki, yani sio rahisi kabisa, na ni wasanii ni wengi sana ambao sijawataja, wengine ambao ni wakubwa sana. Sasa Don Jazzy ukiachana hii baraka ya kuwa ni mtu ambaye anaweza kusimamia watu na wakatoboa kimaisha, ameamua pia kuingia kwenye masuala ya upande wa pili wa movie, kwa sababu kwenye muziki ameingia kwenye masuala ya movie. Na by the way, kama unafahamu, Don Jazzy ni mtu ambaye alikuwa anafanya comedy zamani pia, so ameamua kushift kwenye upande wa movie rasmi tuseme, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliposti cover ya movie ambayo inaitwa The Kujus Again, na aliandika haya maneno kwamba yes, I am now a movie star. Hey, hey. I am coming for Denzel Washington. I mean, don't try me, yo. My first movie is coming out on 21st of April and I am so excited. From music to the big screen, I am more than pleased to present to you all my debut movie, The Kujus Again. I had an amazing time working with this wonderful crew that had a vision and come together to pull up, I mean, to pull it off. I don't want to say too much, so I won't spoil it for you all, but save the date, April 21st. Your number one Nigerian family comedy drama is coming back your screen. Afu akaandika fire, The Kujus Again to the world. Umeona? Sasa hii ni taarifa mpya kutokea kwa Don Jazzy kwamba anakuja na hii movie ambayo inaitwa The Kujus Again. Sasa hajafahamu itakuwa ni series ama itakuwa ni single movie ama itakuwa vipi, lakini amesema kwamba itakuwa ni Nigerian family comedy drama. Umeona, kama nilivyosema hapo mwanzo, alikuwa anafanya comedy na nadhani pia anaamua kurudi kwa namna hii hapa, lakini kwa serious zaidi, kwa sababu zile alikuwa anafanya tu kwenye Instagram na TikTok. Sasa hivi anataka kuleta kwenye big screen, yani kwenye TV na platform nyingi ambazo zinauza movie. So tutarajie kuona makubwa zaidi kutokea kwa Don Jazzy. Achana mafanikio tu ya kuwa na record label ambayo inafanya vizuri Afrika. Tukisema sasa hivi record label ambayo imetoa wasanii wengi wakubwa na inafanya vizuri, by the way, hatuwezi kuiacha kuitaja Mavin Records ambao ina wasanii wengi wakubwa ambao wanatamba kwa sasa hivi. Mtu kama vile Bayanni, Rema, Ayra Starr ni watu ambao wapo kwenye mainstream sasa hivi na wanafanya vizuri sana, na sio hao tu, wengi ambao sijawataja pia. So tarajia kupata kitu kipya kutokea kwa Don Jazzy, The Kujus Again, movie hii ambayo nadhani ikishatoka tarehe 21 alivyosema April, tutafahamu mengi kuhusiana na kipaji cha uigizaji cha kwake Don Jazzy. Alafu mwenyewe utakuwa utakuwa judge kwamba Don Jazzy akae kwenye uigizaji ama inakuwa vipi. Kama ushawahi kubahatika kuona comedy za Don Jazzy, dondosha comment yako hapo chini. Unamuonaje mshikaji kwenye masuala mazima ya kufanya comedy? Lakini pia hata zile tunasema zile promotions za muziki wa ngoma yoyote ya msanii wake ama ya msanii yoyote ambaye anamsupport, huwaga anafanya pia kwa njia ya comedy sometimes. So nadhani utakuwa ushakutana nazo mara kadhaa. Niambie hapo, nadhani Don Jazzy kwenye upande wa maigizo itakuwa vipi, na vipi hii taarifa ya kwamba anataka kushift pia kuingia kwenye maigizo, though hatoacha mambo ya movie, lakini kushift tu, unadhani itakuwa ina faida gani kwa nchi ya Nigeria? Kwa sababu muziki umeshatoboa by the way, lakini sasa hivi anataka kuingia pia kwenye maigizo na kuwaboost wale watu ambao wapo kwenye maigizo kwenye nchi ya Nigeria. Kwa Tanzania unadhani nani anatakiwa kufanya hivi pia? Kwa sababu tunaona hivi vitu kama una uwezo unafanya, kwa sababu Don Jazzy ni mtu ambaye ni mfanya biashara by the way, ana Jazzy Burger, anaipromote biashara yake ya burger ambayo ni brand yake mwenyewe, lakini pia ni manager, ni mwanamuziki na anaamua kuingia kwenye movie rasmi. Unadhani hii ina maana gani kwenye tasnia ya muziki Afrika? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.